Karibu tena kwenye ulimwengu wa siasa, mtazamaji wangu. Zima kila kitu kwanza usikie hii. Hii video ina trend kwa kasi ya ajabu kwenye mitandao ya kijamii na imezua gumzo kubwa nchini Kenya nzima. Picha inaanza. Tupo kwenye tamasha kubwa la usiku la Ocean Conference Concert kule Mombasa. Wimbo wa mahaba wa Taya wa Okello Max unapigwa na DJ. Huku kuna Rais William Ruto na Waziri Ali Hassan Joho wakifurahia mziki. Mara pap, gavana wa Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir anasogea kwa mahaba kabisa akitaka kucheza mziki wa karibu, yani close dance, na mke wa baba Mama Ida Odinga. Lakini hapa ndipo mambo yanapochafuka. Mama Ida Odinga kwa upole lakini kwa msisitizo wa hali ya juu anamkataa katakata na kumpiga chenga ya mwili gavana Abdulswamad mbele ya macho ya Rais Ruto. Abdulswamad alibaki ameduaa. Mbona Mama Ida aliona ugumu kucheza mziki huo? Ni picha gani mbaya ambayo ingejitokeza kwa jamii kama angekubali kusogelewa vile? Na je, hii inafunza nini viongozi wetu vijana kuhusu heshima ya kina mama wazito nchini? Kaa hapa hapa mpaka dakika za mwisho ya video hii, kwa sababu leo tunaenda kuichambua hii video kwenye frame kwa frame na kuona siri zilizojificha nyuma ya hii drama. Kama wewe ni mpenzi wa udaku na siasa, unapoteza muda kama bado hauja subscribe. Bonyeza subscribe sasa hivi na ugonge like, tuende kazi.
Inapita na yatamwagika, yatazoleka, siwezi shindwa, so salama, salama nawe, salama yawa amomejara
Tukanyage break kidogo ili tuelewe hii drama. Hebu kwanza tuangalie tukio lenyewe lilikuwaje. Ilikuwa ni sherehe kubwa ya usiku baada ya kongamano la kimataifa la Ocean Conference kule Mombasa. Sema mazingira yalikuwa ya furaha kweli kweli. DJ naye akawa anachangamsha viongozi, na ngoma iliyokuwa ikitamba hewani ni ile ngoma maarufu ya Taya kutoka kwa msanii Okello Max. Kama unaijua hiyo ngoma, ni ngoma ya taratibu sana yenye mahaba na huwa inachezwa kwa kusogeleana sana. Sasa Nassir naye alikuwa anajua anachokifanya. Kwenye meza kuu kama unavyoona, kulikuwa na Rais William Ruto na aliyekuwa gavana Mombasa Ali Hassan Joho, ambao walikuwa wakitikisa tu vichwa na kufurahia burudani. Ni katika hali hiyo ya kuchangamka ndipo gavana Abdulswamad alipoona fursa ya kumwalika Mama Ida Odinga kwenye jukwaa la densi. Sema mambo yakaumana jamani, ila mama, mbona ulikataa?
30 years ago, by the time my father-in-law was passing on, he had four daughters-in-law.
Tufanye hivi, hebu piga picha. Ingekuwa vipi kama Mama Ida angekubali kusogelewa na kucheza kimahaba na Abdulswamad? Ingetoa picha gani nje kwa Wakenya? Kwanza bloggers wa mitandao ya kijamii ingelipuka kwa vichwa vya habari vya ajabu. Watu wangeanza kutengeneza memes, nazijua, uvumi usiofaa, jambo ambalo lingeshusha hadhi yake kubwa ya kuwa mke wa kiongozi wa upinzani marehemu Raila Odinga. Katika jamii ya Kiafrika sote hapa tunaelewa, labda kama hujui, mke wa kiongozi mkuu anatakiwa kuonekana kwenye hadhi na adabu wakati wote, hasa kwenye hafla za umma. Lakini cha pili, kisiasa ingeonekana kama ukosefu wa nidhamu au kujisahau. Au na gavana naye alikuwa amekula kitu jamani. Unajua kuna vitu vingine ambavyo vinashangaza sana. Kumbuka kwenye ile meza pale, meza kuu, kulikuwa na Rais Ruto na maadui au marafiki wa kisiasa. Kitendo cha yeye kataa kilihakikisha kuwa hakuna mtu anapata picha au video ya kumdhalilisha au kumcheka mtandaoni baadaye. Sema mama alicheza kama yeye.
50 years together. Wapi shangwe na vigelegele?
Ninapomalizia, somo kwa viongozi vijana na busara kwa Mama Ida.
Pointi nyingine ya kuvutia hapa ni jinsi Gavana Abdulswamad alivyochukulia hali hiyo. Ingawa alikataliwa, alifanya hivyo kwa tabasamu na kurudi nyuma kwa adabu sana. Lakini tukio hili linatoa somo kubwa sana kwa viongozi vijana nchini Kenya. Wanapokuwa kwenye hafla za burudani, wanatakiwa kujua mipaka ya itifaki au tuseme protocol na heshima kulingana na hadhi ya mtu anayeshughulika naye. Hauwezi kucheza na mke wa baba vile unavyocheza na vijana wenzako kwenye klabu za usiku baba, haiwezekani. Pia tunatakiwa kumsifu Mama Ida kwa jinsi alivyolikataa jambo hilo bila kuleta ugomvi au aibu kubwa. Alirudi nyuma kidogo, akatabasamu na kuendelea kupiga makofi. Hiyo inaitwa class and maturity. Weka mipaka yako bila kumvunjia mtu mwingine heshima. Mimi naamini ni kitu kikubwa sana.
Kapuni inapika na yashamwagika, yatazoleka, siwezi shindwa, so salama, salama nawe, salama yawa angomejara enaolokorea chaya.
Hadi kufikia hapa ni wazi kuwa Mama Ida Odinga amethibitisha kwa nini yeye anaitwa mama. Anaheshimika kote nchini. Ameonyesha kuwa hata kukiwa na furaha na mziki mzuri kiasi gani, heshima na hadhi ya kifamilia na ya kitaifa lazima ilindwe kwanza. Je, wewe kwa upande wako unaonaje hatua hii ya Mama Ida Odinga? Je, unaona alifanya vizuri kumkataa Gavana Abdulswamad mbele ya Ruto na Joho? Au unaona alizidisha uoga na ingekuwa sawa tu kama angecheza naye kawaida? Angusha maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments. Usisahau ku like video hii, kushare na marafiki zako na subscribe kwa udaku na uchambuzi zaidi. Tukutane video ijayo. Kwa heri. Kwanza kabisa ni washukuru Team Double Updates na wote ambao tuliamua kukuja pamoja, kushikana mikono, kushirikiana ili dada yetu hapa Emma apate usaidizi. Maybe kwa wale ambao hawajui kinachoendelea, itakuwa vizuri kabisa kama na nyinyi pia mtasikiliza kilio chake.
Kwa majina naitwa Emma, 40 years, na nashukuru sana Brian kwa kukuja kwako na hapa kwangu na watu wako.
Okay. Okay. Asante. Okay.
Mmekuwa mmesimama na mimi. For now ni 3 years kama umesimama na mimi.
Imefika 3 eh?
Imefika 3 years sasa.
Yeah, I think ilikuwa 2024 ndio nimekuja huku mara ya kwanza.
Yeah, yeah.
Yeah.
Nashukuru sana na watu wako vile mmekuwa mkisimama na mimi.
Ah, asante. Karibu. Okay.
'Cause unaona watu walianza na mimi, walichoka na mnaelewa pia vile economy maisha iko.
Yeah. Maisha.
Na waelewa hata nawashukuru pia. Na sahii kile imefanya nimekuita Brian sana sana. Nilikuita jana na umefanya vizuri umekuja.
Aha.
Asante kwa hiyo.
Karibu, karibu.
Na sahii nimekuita juu ya oxygen.
Oxygen hii hapa.
Oxygen. Sahii natumia oxygen na imeisha.
Okay.
Na niko na shida ya kidney for 10 years now. Na hiyo shida ya kidney sasa imeleta heart problem ambapo zote zimefail mbili.
10 years. Okay, mbili. Okay.
Yeah.
Pole.
Na sasa imeleta shida ya heart. Heart inafura ambapo inafinya lung, siwezi pumua.
Okay. Okay.
That's why niko na hii oxygen hapa. Heart ikifura inafinya lungs.
Okay. Oh.
Inafinya lungs. Sasa huwezi pumua. Juu lungs ndio inanisaidia kupumua.
Kuna.
Sasa ikifanya hivyo nashindwa kubreathe mpaka ni pass out. Na saa hizo nakimbizwa Kenyatta ama Mbagathi.
Ama oh.
Which sasa hata saa ingine pesa ya kwenda Mbagathi inakosekana juu ya fare, na tena pale ukienda like emergency lazima pia ulipe.
Oh, yeah.
'Cause hizo watumii ni kama hujaadmitiwa watumii SHA. Sasa lazima ulipwe kuwekwa kwa oxygen, ambapo nilikuwa napelekwa kila time, ndio one of the member wa church ndio akanisaidia hii cylinder ya oxygen.
Oh, yeah. A church, okay. Oh, so ulisaidiwa hii.
Nilisaidiwa na alileta kama iko nusu na saa hii imeisha.
Okay.
Which hata sahii siwezi kunywa hata maji. Nikikunywa maji inaingia kwa heart, na saa hizo ndio nakuwa na shida kabisa hiyo kupumua, naogopa juu oxygen yangu hakuna saizi.
Ehe.
Hii sana sana ndio nimekuita Brian unisaidie. Na
So hii kujaza ni pesa ngapi?
hii kujaza ni 6K.
Okay.
Unawapigia, wanakuletea ingine, wanachukua hii wanaenda nayo.
Saidia ita
Kama imejazwa nakaa nayo for 3 months.
3 months.
Inanisonga for 3 months. Tena madawa zile na meza juu saizi hapa Brian nimevunjika both sides, mguu zangu zote mbili zimevunjika na niko na uchungu sana juu bone zangu ni weak, sijawekewa plaster na sijawekewa hata chuma, niko tu hivyo tangu nivunjike. Sasa nameza tu dawa za kufanya bone zangu zikuwe strong, ambapo ni vitamin D injection, ambapo nadungwa kila siku 450, which I cannot afford. Ikienda 450 per day, but per month ina cost 15,000, which inakuwa ngumu sana kupata, na ndio na zile na meza ya Osteocare Plus pia kununua ni 2400.
450 daily. Monthly sasa hiyo ni ya kumeza pia daily.
Ya monthly, per month.
So kuna okay. Nimeelewa. Okay.
Sasa inakuwa ngumu sana kupata. That's why Brian nimekuita hapa unisaidie, 'cause siwezi peke yangu.
Okay.
Unisaidie na watu wako na nitashukuru sana sana. Na ijakuwa rahisi 'cause unapata hapa napitia hizi juu bwana aliniwacha huko Osi, akaniwacha na watoto, na sahii sasa inakuwa ngumu sana. Hakuniwacha ati alikufa, alitoroka juu niko mgonjwa. Sasa ndio inafanya napitia ngumu kila time Brian, nakuita usimame na mimi vile umekuwa ukisimama na mimi.
Okay, sawa. Nataka turahisishe mambo hapa. Wasiwasi yangu kubwa na Emma ni hiyo oxygen. Sasa nina uhakika hapa siwezi nikakosa watu 600. Ukiwa mmoja wao, so let's do this. Kwa watu 600 piga na shilingi 10. Nataka tufanye challenge ya 10 bob. Kwa watu 600 nikipata 10 bob kutoka kwa kila mtu, kwa hawa watu 600 tutafanikiwa kupata 6000. Then hii 6000 tukifanya nini? Tukirefill hiyo oxygen atakuwa safe 3 months, atakuwa vizuri sana eh? So ndo baadaye maybe kama kuna mtu mwingine ambaye atasema jamani, mimi naongezea another 6000 imshikilie miezi mingine tatu huko mbele, hivyo hivyo, mimi nitashukuru sana, but kwa sasa hivi tunavyozungumza hii oxygen tuijaze kwanza. Mimi naomba kabisa ndugu zangu, then kwa wale ambao wanaweza wakatusaidia kwa upande wa dawa, au kama tutaendelea na challenge itatusaidia pia kununua dawa, kwa sababu kuna vitu vingi hapa, kuna rent, kuna chakula pale, kuna transport ya kwenda dialysis na nini na vitu kama hivyo. Nina uhakika tutakuwa tumemshikilia pakubwa sana, but kwa sasa hivi hiyo oxygen nadhani ni muhimu sana, naamini ni muhimu sana mtazamaji wangu, so let's do it. Details ndio hizi hapa, tunafanya challenge ya 10 bob and nina uhakika, but again kwa mtu ambaye anaweza kapata 20, 30, 50, 100 kuendelea, there is no problem, and mimi naamini everything is going to be all right. Na Emma tutasimama naye, yani tutasimama naye, yani kadri ya uwezo wetu, sehemu tutaweza tutafikisha, si ndio? And asanteni sana kwa mara nyingine tena Team Double Updates na wote ambao tunaendelea kusafiri kwenye safari hii hapa ya kumsaidia Emma. Asanteni.
Nashukuru sana kwa hayo yote wamefanyika, wameleta oxygen imefika na madawa. Nashukuru sana kwa wenye wamefanya hiyo, na mbarikiwe sana sana timu ya Brian.
Ni mkate.